Watu ambao mko mbali mbali, mngesogea katika viwanja hivi, mmepata bahati kubwa sana, kubwa mno. Watu wa Mkenge hapa kata ya Beta mmepata bahati kubwa mno, kwanza ya kuletewa diwani kijana. Hii ni bahati kubwa mno. Mahala popote, sehemu yoyote, nchi yoyote duniani, mabadiliko ya kweli, mapinduzi ya kweli, uadilifu wa kweli, maendeleo ya kweli yanaletwa na kijana. Bigi oye! Hii ni bahati ya kwanza mliokuwa nayo wana Beta, lakini bahati ya pili kujiwa na huyu mgeni rasmi Sheikh Sharifu ni bahati kubwa sana. Nimwambia mume wa wachawi kweli, si kwamba masihara. Tarehe 29, tarehe 29 nyumbani abaki mwanga na mchawi tu, lakini watu wote waliobakia wote tuwahi asubuhi na mapema, twende tukapige kura, na sio kwenda kupiga kura tu, hapana. Ngazi ya urais twende tukamchagua Dokta Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais bora, mama bora, mwenye uchungu na taifa lake, mwenye uchungu na watoto wake. Lakini kana kwamba hilo halitoshi, katika ngazi ya wabunge tarehe 29 twende tukamchague Alhaji Abdallah Hamisi Ulega. Yeye ndiye mbunge bora wa jimbo la Mkuranga, hakuna mfano wake. Msidanganyike na vyama vingine vimesemwa hapa, sijui vyama vya upinzani, sijui. Mimi niwaambie, Tanzania hakuna chama cha upinzani, hakuna, hakuna. Vyama vyote vilivyo kinyume na Chama cha Mapinduzi hivi ni vyama vya kutoa taarifa tu. Hakuna chama cha upinzani hapa, hakuna. Hawa ni watoa taarifa, hiyo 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 kura hii. Hawa ni watu wa kutoa taarifa. Kama kuna mahala Chama cha Mapinduzi kimesahau kufanya, hawa watoa taarifa wanatoa taarifa. Chama kilichoshika dola, chama kinachoongoza nchi, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufanya. CCM oye! Kwa tutakapokwenda kumchagua Haji Ulega, tunakwenda kuliweka jimbo la Mkuranga katika mikono salama. Ni kiongozi wa kipekee, ni kiongozi wa aina yake, ni kiongozi mwenye uchungu na jimbo lake. Leo tunakwenda kupata barabara nne hapa, mbili zinakwenda, mbili zinarudi. Hii ni kwa sababu ya Alhaji Ulega. Hapa hapatakuwa kijijini tena, patakuwa mjini. Hivi kama barabara nne zinapita hapa, wafanyabiashara mtapata shida. Tukamchague Alhaji Abdallah Ulega ili tufanikiwe kupata barabara nne. Lakini tumeambiwa hapa kwamba kata yetu inahitaji mambo mengi. Basi utimilifu wa mambo haya tarehe 29 kwa pamoja, asubuhi na mapema, twende tukamchague Ali Mwandwi Bigi awe diwani wa kata hii. Kwa nini? Kwa nini tukamchagua Mwandwi? Kwa nini? Kwa nini tumchague Bigi? Kwa nini? Jambo la kwanza nimewaambia, kwanza ndiyo kiongozi pekee kijana hapa. Mnataka mkachague watu waende wakasinzie kwenye baraza la kata? Mnataka mchague watu watakaoshindwa kutoa maamuzi sahihi kwenye mijadala ya kata? Tunajua kwamba kifo kinaweza kumkuta mtu yoyote, lakini kuulize wewe, kati ya kijana na mzee mwenye tiketi ya kufa zaidi nani? Mnataka turudie uchaguzi hapa? Mnataka turudie uchaguzi hapa? Mmeshaambiwa na waliopita kwamba sumu haionjwi. Tarehe 29 twende tukafanye maamuzi ya kweli. Wapo wajinga wachache, narudia tena hii kauli, sijawatukana, ndio sifa yao. Wapo wapumbavu wachache wanaosema kwamba tarehe 29 hakuna.
Uchaguzi. Hawa ni wapuzi, tuwapuze kama wapumbavu wengine. Tarehe 29 uchaguzi tunao na tunatamba nao. Wanaosema kwamba tarehe 29 kitanuka, kikanukie majumbani mwao, sio kwenye vituo vya kura. Tanzania ni nchi imara. Tanzania imejipanga. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga. Kwa hiyo tarehe 29 kazi ni moja tu. Tunatiki, tunatiki na tunatiki tena. Wakukinukisha nchi hii hayupo, hatotokea na bado hajazaliwa. Maadamu Chama cha Mapinduzi kipo madarakani, chama kilichoshika dola, chama kinacholea amani, basi amani ya nchi hii itaendelea kusimama. Na ili amani iendelee kudumu, twende tukachague Chama cha Mapinduzi. Ili amani iendelee kuwepo, twende tukamchagua Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu wa taifa hili. Lakini ili amani iendelee kuwepo, twende tukamchague Alhaji Abdallah Ulega katika jimbo la Mkuranga. Lakini ili amani iendelee kudumu, tufanye shughuli zetu vizuri, tuenjoy mashambani mwetu, twende tarehe 29 tukamchague diwani kijana, diwani bora, diwani makini, Ali Mwandwi Bigi. CCM oye! Sasa msidanganyike, hawa wote wanaosema tarehe 29 kitanuka, hawa wanatishia kujamba wakati wana matumbo ya kuharisha. Sasa wakijaribu kujamba tarehe 29 lazima iwatoke. CCM oye! Mama Samia oye! Abdallah Ulega oye! Ali Mwandwi oye! Niwaambie wana Beta, bahati mliokuwa nayo msije kuipoteza tarehe 29. Mimi binafsi sio mzaliwa wa Beta, nimezaliwa sehemu moja inaitwa Mabibo huko mbali kabisa, lakini hapa Beta mimi ni ukweni kwangu, nimeolea hapa, nimetoka mbali, nimekuja hapa. Sasa itapendeza nikiona ukweni kwangu tuna diwani kijana, diwani bora, diwani mchapakazi, diwani anayejitambua, diwani anayekwenda kuitetea kata ya Beta. Kwa hiyo tarehe 29 niwaase vijana wenzangu, asubuhi na mapema, watu wa bodaboda, asubuhi na mapema, twende ukapige kura, rudi kijiweni kwako, beba abiria kawapeleke kupiga kura, warudishe. Hakuna machafuko, hakuna maandamano, hakuna hali ya amani kutoweka, hakuna. Ndugu zangu, tarehe 29 haiko mbali, imefika, jipange mapema. Na hawa waliopo pembeni pembeni, niwaambie washikaji, washikaji mpo? Washikaji mpo? Ikifika tarehe 28 ndio nakufundisheni mbinu sasa, ili diwani wetu akapate kura za kutosha kutoka ndani ya CCM na nje ya CCM. Ikifika tarehe 28, washikaji wote kamateni vile videmu vya upinzani vile. Ndio. Yaani unahakikisha asubuhi ya tarehe 29 unaamka naye, unakwenda naye kituo cha kupigia kura. Hapo unatiki wewe na yeye anatiki pia. CCM oye! Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndiyo mambo ya kuyazingatia. Tunakwenda kufanya maamuzi sahihi, na hii ndiyo hali iliyokuwa kwetu Wanabeta. Tupate kiongozi bora, tupate kiongozi muhimu, tupate kiongozi mwenye uchungu na Beta, na huyo sio mwingine isipokuwa ni Ali Mwandwi. Ali Mwandwi oye! Wangapi wanasema tarehe 29 kura za udiwani ni kwa Ali Mwandwi? Kaka, umeziona kura zako hizo? Hao ni wapiga kura wako na wanakuthibitishia. Na mimi niwaambie kina mama, nyinyi ndio mmezibwa sana na hali ya uoga.
Acheni uoga, msitishwe wala mtu yoyote asiwaambie msitoke. Nyinyi tokeni asubuhi, mama zangu, mwende mkapige kura na mrejee majumbani mwenu. Amani ni ya kutosha sana, na yeyote atakayethubutu kuichafua amani hapa Beta.